Simon Mjomba is a unique footballer that is currently with Voi-based Police FC and has been rewriting a script of what it means to play football. Despite losing an arm as a cause of an injury during his childhood, he has become a key player for Voi Police FC, dominating the pitch in nearly every position. Our sports reporter Duncan Mutua had a chat with Mjomba and has prepared the following report describing his story as one of grit, passion and unshakable determination.
Voi Police Football Club is among the best clubs in the coastal region. Their dominance in the region league speaks volumes of its squad's depth.
Tukacheza friendly. Mshindi mkubwa wangu alipeana zawadi, na hiyo game nafikiri ndio ilianzisha ama ilizaa timu ambazo zinaitwa Bodaboda FC ya Voi na Voi Police FC. Kwa sasa Bodaboda ya FC ilikuja ikapanda regional, then kwa sababu ya changamoto ya kifedha ikateremka tena. Kwa sasa inacheza katika daraja la county, na Voi Police sasa nasi tumeweza kutia juhudi zaidi. Sasa hii niko na timu ambayo imepanda iko regional level.
But behind their success, victories, and rising reputation is a figure whose story defies the odds.
Amekuwa player bora na anajituma sana tu, na anaonyesha kuwa disability is not inability, because anacheza hata kuliko wengine wenye wakupoa tu.
So nikajoin hapa 2022 up to now. Na position yenye nacheza defense line, hiyo defense line yote, but sometimes wananipianga niende kucheza huko mbele, kama huko nyuma kumekaa trick sana, naenda kucheza huko mbele, but space yenye napenda kucheza ni hiyo 4-5.
A utility player who can fit into any position on the field except between the posts.
Ni player mzuri, ni utility player, anacheza namba zote, cheza 2 3 4 5, cheza 7 11. Ni utility player kwetu. Alijoin team 2022 na wakati wa kwanza kila mtu alikuwa anaona hawezi, lakini alipoingia kwa timu alituonyesha miujiza.
Na mkono moja na anacheza position number 4, 5, saa zingine 2, saa zingine 7, lakini ana perform hizo position nzuri sana kuliko wale ambao wana mkono zote.
His dream to become a footballer began early in his childhood, but took a tragic turn when an injury while in class 4 left him with a decaying arm due to poor treatment. The results? Amputation.
Niliumia ikiwa shule tukicheza, so ikaanguka ikavunjika. So ilipovunjika ikafungwa vibaya, mfupa ikushikana vizuri, so ikaoza, ikabidi ikatwe.
The amputation of his arm sidelined him from the pitches for months. During his early age, he would give up, but a stranger's words on a quiet afternoon changed his course.
Ilikuwa challenge, but nilikaa tu, there is someone akakuja, like tu ni mtu tu wa mtaani akaniambia, "Hey, guy, unaweza, kama ni kitu unapenda unaweza ukafanya." So I tried, kajaribu hiyo standard 5 4, sikucheza mpira yote mpaka 5. Kajaribu nikajaribu, as in hiyo 5 ilipoisha hiyo term 1, nika feel like I can do it. So ikaendelea from there hivyo hivyo mpaka saizi hadi nacheza futa, na niko happy pia kucheza na watu wenye wako mkono miwili na I'm ready.
Tangu akuje kwa hii timu nimekuwa nikimchukulia kama wale wachezaji wengine, kwa sababu katika zile shughuli ama instructions ambazo tunapeana kuhusu mpira hakuna ile anashindwa kufanya, na hata kuna mali nyingine ambayo yeye anafanya zaidi hata kushinda wale ambao wako na mikono miwili.
Nilianza na timu ya mtaani inaitwa Ajax. I played there like 4 years hivi. Nikatoka hapo nikajoin another team, but hiyo team haikunipatia opportunity ya kucheza, inaitwa World Best. Hawakunipea opportunity, but ni timu yenye ilikuwa inanipatia motisha, naweza fanya. Nikatoka hapo nikarudi tena timu ya nyumbani Ajax. Nimecheza Ajax only one season, hapo ilikuwa 2021. Nilipocheza na hapo nilicheza na Polisi, ilikuwa Kariakoo. After hapo my coach Babas akakuja na ma officials wake, wakasema wanataka kunisign.
Sikukataa, I was ready to join the police na I was happy pia nimepata opportunity ya kucheza mahali kwengine kando na mtaani. So nikajoin hapa 2022 up to now.
He recalls his football journey from a local team Ajax FC to being benched at the World Beast Football Club. He has had it all from the terraces, mockery, doubt, even pettiness. But the booze fuels his energy.
Na tumekuwa na challenge kwa sababu mnaenda game saa zingine mnapata timu nyingine inakataa kwamba asicheze. Ni kweli kisheria hawezi ruhusiwa kucheza kwa sababu anatosha kucheza kwa timu ambayo ni ya disabled. Hata kuna wakati nakumbuka tulienda game huko Manyani, tulikuwa tuko County League. Tulipofika game, officials wa Manyani wakaniita na wakasema huyu jamaa hatacheza. Hiyo siku sitasahau kwa sababu ilinisikitisha, kwa sababu kijana alilia sababu amejitayarisha kucheza game na akaambiwa hatacheza.
The first time ilikuwa challenge, siwezi danganya. First time ilikuwa challenge. Juu ulikuwa unaenda game unakuta unajua player mwenzako hawezi kutoka game. But fan ndo atakutoka game. Unapata umeshika striker, like unapata shabiki ana huyu ako na mkono mmoja, anakushika aje? Si umbeat ama mfanye hivi anguke. But the more anaambiwa hivyo, mimi the more napata tu pia ideas. Nasema huyu msee kama anachochwa na fans. Hao fans wananiona vipi? So mimi na prove kucheza kuonesha ako na mkono mbili but I can beat him. Hata kama ako na mkono mbili I can beat him kwa football. So football it's all about game of challenge yani. So iko na challenges mingi but paka ujitolee.
Today, he's not just part of the Police FC, he's among the team's backbone. For 14 years, he has played with the only one arm, adapting, evolving, and excelling. And he keeps on believing one day he will wear the national colors. He will receive a call-up, not out of sympathy, but because he's earned it, representing the national team.
Iwapo atapata uwezo ama mahali penye atapata timu ambayo inatosha yeye fit, ni maombi yangu ni hayo, kwa sababu ako na uwezo, ako na talent. Hata game kesho kuna game hapa home ground.
Mi kitu natamani yani kubwa tu yani ni kucheza tu timu ya Kenya Harambee Stars. Ni represent tu nchi yangu, my country Kenya. And then after hapo kama Mungu atapenda nikipata timu nyingine niko tayari kuenda na and I will be happy. Na pia mi hiyo ni dream yangu kujoin another team, si kucheza huku huku kwa grao tu huku chini kwetu. Pia mi nataka kucheza viwango vingine vya juu. Yaani nikipata timu yenye iko kubwa zaidi hapa, yani hata kama iko na watu wenye wako vipi, I'm ready for challenge. Mi aga napenda challenge kwa football. Football ni challenge. So ukikamuoga hauwezi cheza, lakini ukijitolea you can play football very well.
Duncan Mutua, TV47 Sports.